Dunia kwamba Zanzibar fursa za uwekezaji zipo, ni kwa sababu tuna kipaumbele katika uchumi wa bluu, tuna kipaumbele katika real estate, tuna kipaumbele katika viwanda. Kwa hivyo vipaumbele vyote tunawahamasisha wawekezaji waje kuwekeza Zanzibar. Maeneo yapo ya kuwekeza, tunawahitaji wao ili tuweze kusogeza mbele gurudumu la maendeleo. Tuna maeneo mengi ambayo ya kuweka viwanda hasa kule Pemba, kwa sababu Pemba tunasema uwekezaji bado uko chini kidogo. Kwa hivyo tumeifungua Pemba kwa kuweka incentives mbalimbali. Tuna maeneo makubwa tu ya Chamanangwe, tuna maeneo ya Micheweni, ni maeneo makubwa na mazuri, kuna fukwe nzuri kabisa Vumawimbi. Kwa hivyo tunawahamasisha wawekezaji waje kuwekeza Zanzibar, pamoja na maeneo ya real estate ambayo tayari yameshatengwa. Tunataka tuupange mji wetu wa Zanzibar uweze kuvutia zaidi, mbali ya ule mji mkongwe, lakini na katika miji mingine ile tuweze kuipanga na iweze kuvutia zaidi.
Zanzibar miongoni mwa maeneo muhimu kabisa, kitovu cha utalii pale nyumbani Tanzania. Kwa sababu tuko na mwenyeji wetu Bi Latifa, bila shaka itakuwa ni vyema aendelee kuwakaribisha vizuri wageni wake na kuwaeleza kile ambacho kimefanyika hapa kwa upande wa Tanzania na kwa upande wa Zanzibar pia. Ngoja nisogee kwa Bi Latifa hapa wakati akiendelea kumwelezea Mheshimiwa Waziri.
Asante ndugu mtangazaji. Hapa sisi katika banda la Tanzania kama nilivyotoa maelezo, tuna miradi na vitu mbalimbali, vivutio vya Tanzania ambapo ukija Tanzania unakuta nini. Kwa mfano hapo kulia yako utashuhudia kuna smiling face ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Inaonyesha kwamba unapoingia Tanzania inakuonyesha tuna kiongozi mwanamke shupavu, mrembo, halafu ana smile. Watanzania wana smile, wanakukaribisha. Kwa hiyo unapoingia Tanzania watu wana smile, wanakukaribisha. Ndio maana yake. Upande mwingine utashuhudia kuna sekta ya horticulture. Horticulture ni mboga mboga, matunda, kilimo. Katika upande wa kilimo tuko vizuri pia. Na ukiangalia upande wa kulia huku tuna mineral, madini, maeneo ambayo yanapatikana madini Tanzania. Kuna tumeweka hapo ramani yake. Kwa hiyo mwekezaji anaweza kushuhudia kwamba tuna madini aina mbalimbali. Kuna industrial minerals, tuna gemstone, kuna precious metal na maeneo ambayo yanapatikana. Hizo ramani zinaonyesha maeneo ambayo yanapatikana hayo madini. Tukiendelea mbele, ukija unakuta Zanzibar Door ni urithi. Mheshimiwa Waziri mwenyewe unafahamu hii ni sanaa adimu na urithi ambayo sanaa ya Zanzibar, na hii inakujulisha ukienda Zanzibar, ukiona hii unajua sasa naenda Zanzibar. Kwa hiyo hapa unaona unashuhudia eneo ya Mji Mkongwe ambao ni urithi ambao umemsikia naibu katibu mkuu ameelezea vizuri.
Lakini labda ni kwa faida ya wanaotufuatilizia kuelezea kuhusu mlango wa Zanzibar Door. Kwanza kuna aina ya milango design isiyopungua 100 na kitu ya tofauti, na hii iko influenced na culture ambayo Wazanzibari au Zanzibar imeingiliana nayo. Ipo milango unayoona ukiona kuna Zanzibar doors ambazo zina ile kitu inaitwa knobs, zile shaba zile, ile ukiona ile basi ujue mlango huo wa Zanzibar Door una influence na Indian culture, lakini ukiona kama hivi manake ni Arabian culture. Kwa hiyo ziko aina nyingi design, mamia ya design ya Zanzibar Doors, na yote ni kuonyesha namna gani utamaduni wa Zanzibar umechanganyika na tamaduni nyingi duniani. Kwa hiyo ni kitu kipekee cha kivutio ambacho watu wanaweza kuja kushuhudia.
Asante Mheshimiwa Waziri, bado tunaendelea kutembea katika hili banda la Tanzania hapa. Kikubwa kingine ambacho kitafanyika bila shaka ni kongamano la biashara litakuja, najua hata Mheshimiwa Rais atakapokuwa amekuja Zanzibar, kuna nini ambacho mtakifanya kwa ajili ya kuvutia zaidi kusanyiko ambalo litakuwa limekuja kusikiliza mna nini Zanzibar pale, Mheshimiwa Waziri?
Zanzibar tumejiandaa. Kwanza tumekuja na ujumbe wa wafanyabiashara kutoka Zanzibar na wawekezaji ambao wao hawa wamekuja kutafuta fursa za kuonana na counterpart wao ambao wanaweza kuingia ubia wa aina mbali, wa biashara mbalimbali. Lakini pia ni tumekuja na viongozi wa serikali kama tuko hapa na katibu mkuu uwekezaji, lakini pia tuko na mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya uwekezaji Zanzibar. Lengo ni kuja kuwaonyesha wale ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar tumewaalika kwenye kongamano lile la biashara, fursa zilizokuwepo na namna wanavyoweza kuwekeza, lakini pia na taratibu na namna gani serikali imejipanga kurahisisha wao uwepo wao wakati wa kuja na michakato ya uwekezaji. Kwa hiyo tumejipanga kuja kuonyesha kama alivyosema katibu mkuu, kuna fursa zinazohusiana na uchumi wa buluu, Na uchumi wa buluu ni concept mpya, lakini ina upana wake. Tunapozungumzia uchumi wa buluu, maana tunazungumzia uvuvi, tunazungumzia kilimo cha shughuli zote za baharini, tunazungumzia uchimbaji wa mafuta na gesi, tunazungumzia utalii, tunazungumzia mambo ya bandari, tunazungumzia mambo ya usafiri wa baharini. Kwa hiyo tunazungumzia huu uchumi wa buluu ni concept pana. Lakini pia tunazungumzia sekta kwa mfano za viwanda. Zanzibar unajua kama ni kisiwa ambacho kinaingiza bidhaa nyingi kutoka nje. Kwa hiyo mbinu pekee ambayo tunaenda nayo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda ili kupunguza ile uingiaji wa bidhaa nyingi kutoka nje. Kuna bidhaa muhimu zizalishwe pale pale nyingine na fursa nyingine nyingi ambazo watazieleza watendaji wetu.
Umeeleza kwamba uchumi wa bluu ni kitu kikubwa, ni jambo pana. Mimi nataka kuzungumza pia na katibu mkuu hapa, uwekezaji. Katika hayo mambo mengi bila shaka kuna yale ambayo mmeapa kipaumbele kuja kuyawasilisha hapa kwenye Expo 2020. Natamani kufahamu machache na mtazamaji wetu ambaye anakutazama afahamu hayo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli kipaumbele cha Zanzibar katika karne hii au katika awamu hii ni uchumi wa bluu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri. Ni uchumi wa bluu ambao zaidi kwenye utalii. Kama unavyojua Zanzibar ni kisiwa na tunategemea zaidi utalii. Kwa hivyo kuboresha na kutanua zaidi utalii hasa katika kuwekeza katika mahoteli na sehemu nyingine za michezo ya baharini mbali ya mahoteli, kwa sababu zaidi tuna mahoteli, lakini michezo ya baharini ni jambo ambalo pia tunataka kulihuisha ili liweze kutanuka, pamoja na ukulima wa mazao ya baharini, mazao ya mwani kama tunapoona pale kwenye cash crops, mazao ya uvuvi katika bahari kuu, kwa sababu sasa hivi wavuvi wetu wamekuwa wanavua katika bahari ndogo. Kwa hivyo tunataka kuboresha uchumi wa bluu katika bahari kuu pamoja na kuinua bandari. Tuna mpango wa kujenga bandari mpya kubwa ambayo itakuwa ni multi-purpose port ambayo itakuweko Mangapwani. Kwa hivyo hiyo itatuwezesha sisi kuweza kufanya mambo ya gas and oil, makontena pamoja na services nyingine. Satellite city itakuweko kule. Pamoja na hayo tunataka kutengeneza miji mipya kama nilivyosema real estate. Kwa hivyo hiyo yote itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vitaoneshwa maeneo yale ambayo yanataka kuwekezwa hivyo vitu, mfano Fumba Town, kuna mji wa serikali pengine unataka kujengwa, kuna Kilimani Town, kuna na sehemu nyingine ambazo ziko ng'ambo ya mji. Maanake tukisema mji mkongwe ni mjini, lakini ziko ng'ambo ya mji pia zinataka kufanyiwa maboresho, ziwekewe real estate. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo zaidi tunataka kuvionyesha kwa wawekezaji ili waweze tuwaoneshe vipi wanaweza kuja kuwekeza Zanzibar katika sehemu hizo.
Asante sana, kwa sababu bado tunaendelea kutembea na kuja tena kwa Bi Latifa hapa. Hapa tunaona picha ikiwa inatoa taswira ya viongozi wa Zanzibar. Pengine mkurugenzi, umweleze Mheshimiwa Waziri wakati anaendelea kutembea hapa kwa nini zipo hapa.
Mheshimiwa Waziri, ukishuhudia hapa utaona kwamba kwa nini tumeweka picha hii. Lengo lake kuonyesha wakati unaingia Tanzania, unatembea, unaenda Zanzibar, tuna demokrasi ya kupishana madaraka kwenye nchi yetu. Kwa maana hiyo utakuta kuna viongozi mbalimbali ambao waliwahi kuwa viongozi, marais wa Zanzibar. Ndio maana ya picha hii ina portray hivyo kwamba tuna viongozi kuanzia hapo unapowaona kama ilivyo hierarchy, ndio hivyo viongozi wamepishana madaraka, viongozi mbalimbali wa nchi yetu. Ndio lengo la hiyo picha.
Na watu wanaokuja kutembea bila shaka wanaona mengi kutokana na hiyo picha. Na sasa natamani nimsikie pia mwenyekiti wa bodi ya ZIPA na yapi mazuri ambayo Watanzania wangependa kuyafahamu, Wazanzibari wangependa kuyafahamu, dunia pia ingependa kufahamu kunani Zanzibar kwenye Expo 2020 Dubai.
Asante sana.
Nawe ili Watanzania waweze kukuona vizuri, Wazanzibari waweze kukuona vizuri.
Asante sana. Labda nianze tu dhamiri yangu mimi hasa ya kuja hapa ni kujifunza kwanza wenzetu wanafanya nini, kwa maana ya wenzetu Zanzibar, wenzetu Tanzania bara au Tanzania. Lakini ninachokitafuta ni miaka 10 kuanzia sasa hivi kwa ile miradi ya uchumi wa bluu ambayo imesha kuwa identified. Kutoka hapa mpaka tukafika miaka 10 kwenye kutekeleza, tunafanya nini?
Ndicho kitu kikubwa ambacho kimeleta.
Anachokitafuta ni miaka 10 kutoka hapa itakuwaje? Nikirudi kwa Mheshimiwa Waziri, wakati tukiendelea kutembea, hicho ambacho anakisema, unaiona Zanzibar namna gani katika hiyo miaka 10 katika kutumia fursa kama hizi za maonesho?
Asante. Zanzibar kwanza tu, kama alivyozungumza Mheshimiwa Balozi kwamba tunaangalia miaka 10, lakini miaka 10 vision yetu haishii miaka 10. Juzi karibuni tutazindua ile dira ya maendeleo ambayo itatupeleka mpaka 2050. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa awamu miaka 10 inayokuja tunaiangalia Zanzibar ipi, lakini tunaiangalia Zanzibar ambayo kwanza katika swala la upatikanaji wa bidhaa tutapunguza kwa kiasi kikubwa uingiaji wa bidhaa kutoka nje. Hilo la kwanza. Lakini la pili, katika miaka 10 ijayo tunaitizama Zanzibar ambayo inanufaika mara 10 zaidi ya sasa na rasilimali ya bahari ambayo ndio imetuzunguka. Unajua tofauti na nchi ambazo zina madini, zina kila kitu. Sisi Zanzibar mafuta yetu ni bahari, dhahabu yetu ni bahari. Bahari ndio inaweza kutupa kila kitu. Ukizungumzia kilimo cha mwani baharini, ukizungumzia usafiri mzuri wa majini ni bahari, ukizungumzia bandari zilizo bora ambazo zita facilitate trade na kuzunganisha, na najua tuko kwenye banda la mobility, namna gani tunaweza kuifungua kuiunganisha Tanzania na mataifa mengine ni bahari. Lakini tunazungumzia bahari pia kama nilivyosema, uvuvi wa bahari kuu ambapo tutatumia sasa kuprocess mazao ya bahari yanayopatikana kwenye bahari kuu na kina kidogo cha bahari kuongeza thamani ya bidhaa hizo. Kama nilivyosema kuna mwani, lakini kuna samaki na kuna vitu vingine. Lakini pia tunaangalia bahari kama utalii. Utalii wetu sisi ni tofauti labda na nchi nyingine kama Tanzania bara kwa mfano, na mataifa mengine ni landlocked, tunazungumzia mbuga. Zanzibar tunazungumzia fukwe. Tunazungumzia sio fukwe tu kwa maana ya kuogelea, lakini tunazungumzia bahari yenyewe kwa maana michezo ya baharini. Leo lazima tufike mahali tunufaike. Kuna michezo mingi ya baharini inaweza kuchezwa, wanaita water sports. Kuna kwa mfano dunia inaandaa mashindano ya Olimpiki, ina michezo mingi ya water sports. Vipi Wazanzibari wanaweza kuwa mabingwa wa michezo hiyo kwa kunufaika na bahari iliyokuwepo, kucheza michezo mingi ya water sports, na wao wakawa washiriki wakubwa. Kwa hiyo uchumi wa buluu ni concept pana nzuri, na sasa ndo tunatengeneza mikakati ya kuweza kunufaika, na hapo ndo tunapoona Zanzibar miaka 10 inayokuja.
Ama kwa hakika Zanzibar kuzuri na kunavutia. Lakini mtazamaji wa TBC1, bado tunaendelea kutembea kwenye hili banda na wako viongozi kadha wa kadha ambao wametembelea hapa. Leo ni siku ya mifugo na uvuvi pia. Yuko hapa kiongozi ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi ambaye ni mtendaji wa bodi ya nyama Dr. Daniel Mushi. Hebu tuambie kuhusu siku hii na nini ambacho kimewaleta hapa Expo 2020 Dubai.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi naitwa Daniel Mushi, ni msajili wa Bodi ya Nyama Tanzania, na kama mnavyofahamu nyama kwa Tanzania ni zao la kimkakati kwa sababu linatuletea fedha nyingi za kigeni. Tuko Dubai kuwaeleza wafanyabiashara wakubwa kwamba Tanzania iko tayari kufanya biashara kubwa ili tuweze kufaidika na rasilimali mifugo tulizonazo. Kwa sasa hivi tumeshaongeza sana kiasi cha nyama ambacho tunapeleka nje, na hapa tuko Mashariki ya Kati ambapo wanahitaji sana nyama kutoka kwetu kwa sababu hawana mahali pa kufuga mifugo. Niseme tu ndugu mtangazaji, mpaka sasa kwa mwaka huu wa fedha kuanzia Julai 2021 mpaka sasa tumeshaongeza kiasi cha nyama ambacho tumepeleka nchini zaidi ya 200%. Hiyo maana yake ni kwamba kwa kipindi hiki cha miezi 7 ambacho tumeshakuwa tukifanya jitihada kubwa kupitia facilitation ya Mheshimiwa Rais, tumeshapeleka nyama tani 5,300, ambapo hii ni kama ongezeko la 200% kama ambavyo nimesema. Kwa mwaka jana wa fedha kwa maana ya 2020-2021 tulipeleka tani 1774. Kwa hiyo ukilinganisha na hizi tani 5,300 ambazo tumeuza kwa kipindi hiki ni 200% ya ongezeko. Na hii maana yake ni nini? Kwenye fedha za kigeni hizi tani 5,000 ambazo nimezungumzia mpaka sasa zimeshatuletea dola za Kimarekani kama milioni 22.4 hivi. Na hii ni fedha nyingi ya kigeni ambayo serikali inahitaji kwa ajili ya kukuza uchumi wetu wa viwanda. Na tuko hapa kwa ajili ya kuongea na wafanyabiashara wakubwa kuwaeleza kwamba serikali iko tayari kuandalia mazingira mazuri Ya kuweza kufanya biashara na sisi, na tunaendelea kufanya mazungumzo na nchi mbalimbali. Niseme tu hadi sasa Tanzania tumeshafungua milango mipya ya biashara ya nyama, kwa sababu kwa mwaka huu wa fedha tunaenda kuanza kuexport nyama kutoka kwenda Saudi Arabia, na hii yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo alifanya mazungumzo na mtoto wa mfalme kama mnakumbuka. Kwa hiyo tumepewa sasa ridhaa, milango imefunguka, tunaenda kupeleka nyama Saudi Arabia. Ndugu wasikilizaji, hili soko la Saudi Arabia lina mahitaji makubwa ya nyama. Kwa makisio ambayo wametupa ni kwamba kwa mwaka wanahitaji tani 700,000 za nyama. Sisi tunazungumza mpaka sasa hivi tumeuza tani 5,000. Kwa hiyo bado kuna wigo mpana wa kuweza kufanya biashara na Saudi Arabia, na tukiweza kuuza zaidi nyama Saudi Arabia, maana yake ni kwamba wafugaji wetu watapata soko kubwa la nyama ambao wanyama ambao wanafuga pale nchini, tutazalisha ajira na vile vile tutapata fedha nyingi za kigeni. Kwa hiyo tuko hapa kuongea na wawekezaji, wafanya biashara, ili pia waweze kuona kwamba serikali iko serious kufanya biashara, lakini pia tuwavutie waje nchini kwetu kuja kufanya uwekezaji. Tunahitaji kufanya uwekezaji kwenye viwanda vya kuzalisha nyama, tunahitaji kufanya uwekezaji kwenye ukuzaji wa ufugaji wa kisasa kwa maana ya kunenepesha wanyama kabla hawajafika sokoni, na kwa kufanya hivyo tunaongeza uzalishaji wa nyama ambayo itaingia sokoni, nyama inayokidhi viwango, ili tutokane na ufugaji wa hovyo hovyo tuende kwenye ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo soko kwanza, soko kwanza.
Tuongeze tija.
Yes.
Asante sana Dr. Daniel Mushi. Bila shaka umezungumza mengi na nina imani anayekutazama kutoka kokote duniani hilo jambo linamvutia. Tunaendelea kutembelea banda la Tanzania na tunamalizia malizia mazungumzo yetu sasa. Pengine sasa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya biashara kwa upande wa kule Zanzibar, unamwambia nini Mtanzania, unamwambia nini Mzanzibari, unaiambia nini dunia katika kuelekea siku maalumu ya Tanzania ambayo mgeni rasmi hapa atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Neno lako la mwisho.
Wito wangu wa kwanza nianze kwa Watanzania waliokuwepo hapa Dubai. Kwanza waelewe kwamba tupo hapa, serikali iko hapa ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atakuja, tunamtegemea kuingia leo. Na tuko hapa kwa misheni moja tu, kuifungua Tanzania kidiplomasia, kiuchumi na kiuwekezaji. Kwa hiyo najua wapo hapa wana marafiki, wana ndugu, wana watu mbalimbali wanaowajua, wawasisitize watembelee banda la Tanzania, watakutana na watendaji wetu ambao watawaeleza fursa zilizokuwepo. Lakini la pili, kwa wale waliokuwepo nyumbani, nataka watambue kwamba tuko hapa Dubai kwa ajili ya kutafuta masoko ya shughuli wanazozifanya huko nyumbani. Sisi hatuna biashara tunayoifanya, sisi ni watumishi wa umma, lakini tuko kwa niaba yao. Wazalishaji, wafugaji, wavuvi wako nyumbani, tumewaacha. Tuko hapa kutafuta masoko kwa niaba yao. Kwa hiyo tunaomba watuombee, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mambo yakienda vizuri, tukirudi tathmini itatolewa ya mafanikio ya kipindi hiki chote cha Expo ambacho tuko hapa.
Mheshimiwa Waziri amesisitiza wapo hapa kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kuhakikisha wawekezaji wanakuwa wa kutosha. Bi Latifa, wewe ndio mwenyeji kwenye hili banda la Tanzania hapa, pengine tumalizie na wewe unamwambia nini Mtanzania kuelekea hiyo siku maalumu ya Tanzania na viongozi ambao umewatembeza leo kwenye banda hili la Tanzania?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi napenda kuambia Watanzania wote walioko nyumbani kwamba tujiunge kwa pamoja kusherehekea siku yetu ya Tanzania, inaitwa Tanzania National Day tarehe 26 mwezi huu, ambapo tuna siku mbili tu zilizobaki. Lakini pia tuna Business Forum ambapo kama Mheshimiwa Waziri Omar Said Shabani alivyoeleza, katika Business Forum hiyo sasa kutakuwa kuna miradi mbalimbali na kusainiwa pamoja na kukamilisha yale makubaliano ambayo tumeyafanya na faida kubwa. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa Watanzania wote tuungane kwa pamoja kusherehekea siku yetu hii ya adhimu ya National Day pamoja na kushiriki kikamilifu katika Expo, kila ambaye atapata fursa, kwa sababu kuna fursa nyingi kwenye maonyesho haya makubwa ya Expo.
Asante sana mtazamaji wa TBC1, tumetembea vya kutosha kwenye banda la Tanzania na bila shaka kuna maeneo mengi ambayo yanavutia hapa. Viongozi wataendelea pia kutembelea hapa na kuja kuchapa kazi ambayo wamekuwa wakifanya muda mrefu, na sasa wamekuja hapa Expo 2020 Dubai kwa ajili pia ya siku maalumu ya Tanzania ambayo itakuwa ni tarehe 26 mwezi Februari. Chief Hangaya, Rais Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi katika hiyo siku maalumu ya Tanzania. Hapa tulikuwa tukizungumza na Bi Latifa.
Hamisi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, ndiye naibu kamishna jenerali wa maandalizi Expo 2020 Dubai. Lakini mapema tulikuwa pia na waziri mwenye dhamana ya biashara kwa upande wa Zanzibar Saidi Omar Shaban. Vile vile tulikuwa na katibu mkuu uwekezaji kutoka Zanzibar pamoja na mwenyekiti wa bodi ya ZIPA. Lakini vile vile tulikuwa na msajili wa bodi ya nyama Dr. Daniel Mushi ambaye tumezungumza naye akiwa amemwakilisha waziri wa mifugo na uvuvi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile amezungumzia alichokuja kufanya kwenye uwekezaji katika sekta ya nyama na mengine mengi. Hatuna la ziada kwa niaba ya timu nzima ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC ambao wamepiga kambi hapa kwa ajili ya kukupitisha kwenye Expo 2020 Dubai. Basi mimi ni Ana Mwasioke na nirejeshe kijiti katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Asante kwa kuendelea kufuatilia, tutahakikisha unapata kila kinachoendelea hapa, na usisahau siku ya Tanzania tarehe 26 mwezi Februari tutakuwa mbashara hapa.